Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, mbunge wa Rufiji na waziri wa nchi ofisi ya Rais Utumishi, mawaziri wote mlioko hapa, waheshimiwa wabunge, mashehe na Waislamu wenzangu na Watanzania wote popote mlipo, assalamu alaikum tena. Leo hii ni siku ya Idi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeamka salama, tumekuja hapa, tumeswali kama wengine walioswali kwenye mikoa yote huko. Na sote Waislamu tunatambua kuwa mgeni rasmi wa Idi hii ya mwaka 2021 ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, ambaye pia atakuwa nasi Waislamu mpaka kwenye Baraza Kuu la Waislamu mchana. Kwa hiyo kwa itifaki zetu za kiserikali, mimi nikiwa msaidizi wake sipaswi kutoa ujumbe wa Idi kwa sababu mgeni rasmi ni Mheshimiwa Rais. Hata hivyo, Mheshimiwa Rais amenituma kuleta salamu zenu za asubuhi hii za Idi, kwamba wote Waislamu anawapa salamu za Idi na anawatakia kila laheri kutoka asubuhi hii kwenye swala mpaka huko jioni ambako pia na yeye atakuwepo. Lakini pia makamu wetu wa rais Mheshimiwa Dr. Philip Mpango na amenitumia kuleta salamu zake kwetu Waislamu wote nchini na Watanzania wote kwamba leo hii ni siku muhimu ya kushukuru kwa Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kufunga siku zote 30. Kwa hiyo viongozi hao wote wawili wanatusalimia sana na wanatutakia heri kwenye sherehe hii ya Idi. Lakini mimi binafsi najua niko na nyie na kama nilivyosema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufunga siku zote 30 na hatimaye leo tumeamka salama. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini tunatambua pia tutaendelea na siku 6 ambazo shehe wetu wa mkoa amezieleza hapa. Kwa wale wote ambao pia tutashiriki pamoja, tuwatakie kila laheri kuendelea na hizo 6 ambazo shehe amezieleza. Mimi kama nilivyosema, salamu zangu binafsi, natambua leo tumehudhuria hapa pamoja, na mimi pia niwatakie sherehe njema za Idi, kila mmoja na namna ambavyo amepanga na familia yake. Kwa wale ambao hawajafika hapa pia nao tunawasalimia kupitia vyombo vya habari na kwamba tunawatakia kila laheri. Inshallah Mwenyezi Mungu atatuwezesha pia. Shehe wetu wa mkoa ametukumbusha kwamba kwa kweli leo watu wengi tumefurahi kukamilisha siku 30. Wengine furaha hii wanaisherehekea kwa namna ambavyo wao wanajua, lakini pia shehe wa mkoa kupitia mawaidha yake ametusihi tusifurahi kwa kiasi cha zaidi tukasahau misingi ya dini yetu na miiko ya kufurahi siku kama leo. Kwa tukizingatia haya na maelezo yote ambayo shehe wetu ameyatoa hapa kama kiongozi wa dini, ni muhimu sana tukayazingatia. Kwa hiyo kama nilivyosema, binafsi huu ndio ulikuwa ujumbe wangu wa leo, lakini ujumbe mahususi wa sherehe ya Idi utatolewa leo alasiri na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ni wasihi Waislamu wenzangu wote kuhudhuria kwenye baraza la Idi. Mnatambua Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anakuja kwenye baraza letu la Idi kwa mara ya kwanza. Ni vyema tukajitokeza kwa wingi kuja kupata neno la kiongozi wetu wa nchi, kuja kupata nasaha kutoka kiongozi wetu wa nchi, na ukizingatia kwamba anakuja kwa mara ya kwanza, atafurahi sana. Hata sisi wasaidizi tutafurahi sana pale ambako tutaona tumejitokeza kwa wingi kumkaribisha rais wetu, aone kwamba sisi pia tuko naye pamoja. Rais wetu ana historia nzuri ya muda mrefu katika taifa.
Lakini pia namna ambavyo ametuunga mkono Waislamu na madhehebu mengine, kwa na sisi lazima tumuunge mkono. Kwa hiyo nilitaka nimalize kwa hilo, kwa kuwasihi, kwa kutoa wito wa kujitokeza kwa wingi jioni ili tukae pamoja. Kwa hiyo pia najua waandishi wa habari mlikuwa na hamu ya kupata neno. Naomba na nyinyi niwaalike jioni kuja kwenye ukumbi wa Diamond Jubilee ambako pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Karimjee, ambako pia rais wetu atakuwa pale. Kwa hiyo ujumbe wa Idi mtaupata pale. Asante sana kwa kunisikiliza.
Naam, mtazamaji, ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa katika salamu zake fupi.
Waumini sasa tuwaombe. Waziri Mkuu anakaa, tufanye dua ya mwisho.
Naam, sasa tumsikize
Tukae.
Sheikh Mohamed Nasr katika kukamilisha ibada hii kwa dua maalum.
Ukamilifu wa mambo haya ya kheri yanakamilishwa kama tulivyoanza kumuomba Mungu, tumalize kwa dua. Mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Hamid Masudi Jongo, tunaomba uje ukamilishe furaha hii ya waumini Tanzania. Leo tumesali sala ya Eid. Kwa hiyo karibu Sheikh Hamid Masudi Jongo, mjumbe wa Baraza la Ulama na kadhi wa mkoa wa Dar es Salaam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Waziri Sheikh Muhammad Mchengerwa, Mheshimiwa Mufti, dua yangu kwa Waislamu wote leo, naomba.